Mungu waliosafiri kutoka makambi mbalimbali, na Mungu awasaidie mkaweza kufika salama hapa kambi kuu kwa ajili ya kujichochea na kupata nguvu nyingine tena.
Ndio. Ndio.
Nina jambo moja la kumshukuru Mungu, linaweza likagawanyika pengine yakawa mawili.
Ndio.
Ni katika huu wakati ambao tunaendelea nao. Kwanza kabisa nitatangulia kusema kwamba mimi namuomba Mungu sana na natamani sana wokovu uendelee kunisaidia sana, yani kujidhalilisha sana. Na naamini kwa kutumia hatua niliyopo na maendeleo yangu au yani kwa maendeleo yangu nao kuwepo, basi naamini wapo wawili watatu ambao watakuwa wanavuka pamoja na mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati haka ambako tumeendelea nako, kwa sababu nakuta unapoingia kwenye maombi ni muda mrefu kidogo, unapoingia kwenye maombi yani wazo linakuwa ni kama Mungu hajafanya kitu, yani kuna kuwepo na kusahau kwingi kwa Mungu aliyoyafanya, na kutaka Mungu afanye lingine kubwa ili Wafilisti wamjue Mungu, wamuone Mungu wetu kwamba ni Mungu asiyelala, ni Mungu, ni kama tunaye Mungu kama wa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuta umeingia kwenye maombi siku ya kwanza, wiki, mwezi, Mungu hajatokeza chochote au hajaonyesha kwamba kweli na yeye ni Mungu, yani ni moto ulao, hataki waovu wamchezee, basi unajikuta kwenye ufahamu kuna kuwepo kama namna ya kudhoofika, kama namna ya kuona ni kama ni kweli Mungu yupo, lakini sasa zile lakini zinavyoendelea kuzidi, unakuta hata miguu inazidi kukosa nguvu, ufahamu unakosa nguvu, hata kwenye maombi kesho ukija unakuja unaomba ila kwa namna ya kudhoofika. Basi mimi namshukuru Mungu sana. Mwezi wa 8 alifundisha bibi, mwezi wa 9, mwezi wa 9 kama sikosei, kuelekea wa 10, bibi alifundisha fundisho akasema kwamba ni kweli Mungu hajatufanyia vitu vingi, lakini vile vichache ambavyo ametufanyia tunatakiwa kusimama navyo.
Ndio. Amen.
Yaani akafafanua kama alikuwa anaona ugumu mwingi ambao tutakuwa tunaendelea kupita na giza nene ambao tutakuwa nao. Basi lile limeendelea kunisaidia sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Ndio.
Na mimi ninachomshangaa Mungu ni vile ambavyo kwanza ufahamu wangu unapozidi kutulia, napokuta nalala, ndoto zinakuja, ndoto za kumwaza Bwana, haziji ndoto sikutani na zile ndoto, kwa sababu mwingine unaweza kaa, mimi nasemaga bora walala zile ndoto za kukabwa, yani ukabwe, yani wachawi wakabwe, lakini sio ndoto za kujizini jamani.
Asante.
Sijui, lakini nawazaga naonaga labda yani ni kama ni hivyo, kwa sababu wachawi mimi hawajanitesa sana, ila kama baba alivyosema ya kupaa ilikuwa inakuwepo na mara chache machache, nguvu zilikuwa chache inakuwepo, unaona kama unapaa, kuna mtu unashindana naye unapaa, una nguvu zako zinakuwa chache kidogo, anataka akuvute mguu, unapambana uruke, yani hivyo. Lakini kukabwa sijakabwa sana.
Ndio.
Sasa mimi eneo langu ambalo hali ilikuwa usingizi, yaani wameng'amng'amu na sinzia kidogo, tusinzia japo usingizi nataka kuchukua. Sasa ninachomshukuru Mungu ni mfano, kwa nini nimetangulia kusema hilo fundisho alilosema bibi ni hivyo kwamba katika kuomba kwingi Mungu afanye, Mungu afanye, ni kama Mungu hajafanya nini, basi shetani akawa muda mwingine anapitia kwenye udhaifu huo. Muda mwingine unapokuwa peke yako au unapokuta umelala, unahisi ni kama, kwa sababu sisi wengine tunatembelea kwa nguvu ya maombi. Usipoomba, yani usipo nguvu ya maombi na nguvu ya ibada.
Ndio.
Bila maombi au bila ibada na maelekezo ambayo tunakuwa tunasikia, tulipotelea mbali. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuturudisha taratibu na kututengeneza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unakuta siku nikakuta nimeota, nimelala kabisa, nikashangaa mbona ni muda mrefu jamani, na mimi nimelala kabisa nimejizini. Nashtuka kwenye ndoto, alafu kwanza nimesinzia kwa shetani mazomeo mimi kwamba ndio wewe unatoaga shuhuda nzito nzito, namshukuru Mungu. Basi kwenye ndoto kuko nikawa mdhaifu, nakosa hata kutembea kabisa Mungu. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo sasa nashtuka ni ndoto. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Mimi
Amen. Amen.
basi akili, alafu muda mwingine akili karudi nyuma kukumbuka ile Biblia iliyosema kwamba tunasahau vile vichache ambavyo Mungu ametusaidia na kutaka Mungu afanye lingine kubwa, lakini zile tabu za kujizini, zile tabu za kubebwa na wachawi, zile tabu za magonjwa tunaona kama ni ndogo, ila angefanya lingine kubwa ili Wafilisti wajue na kuamini kwamba Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio.
Basi mimi ilikuwa ni tafakari ambayo ikanivusha, nikasema Mungu nakushukuru sana, nakushukuru sana, mimi nimevuka. Watu wa Mungu, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake.
Amen.
Na hicho ni kitu ambacho kinanipa uhakika kwamba nitaweza, nitaweza kwa kitendo, kwa namna ambavyo Mungu ametuliza mwili wangu na ufahamu na zile hisia. Namshukuru.
Ninavyoona hivyo utulivu huu na uhakika huo, basi naamini nitaweza mengi. Na ndio maana baba anapokuwa anafundisha chochote kile ambacho anakifundisha, nasema Mungu, naomba unisaidie, mbona nitaweza?
Kweli.
Kama mimi mwili wangu mimi nilikuwa siamini mimi, wengine labda angalau, yani wanaposhangaa watasema eti Sifa hataki kuolewa, eti yeye ni wa Bwana milele. Yani sio watu kushangaa, hata mimi najishangaa kwa sababu mimi mawazo yangu toka udogo, yani kwa nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa. Sasa unapojikuta mimi mwenyewe nasema mimi ni wa Bwana milele, yani sio mwingine kunishangaa. Hata mimi najishangaa kwa sababu nikautulivu fulani ambao nashangaa Mungu.
Eh.
Basi twende mbele, mimi naamini tukiendelea tu hivi hivi na kufanya ibada, hata kama hatakuwepo lingine ambalo Mungu atalifanya, hata atokeza lingine gumu ili Wafilisti wajue kwamba yupo, ila kwa yale machache aliyoyafanya na yale machache ambayo sisi tunaona ni makubwa, muda mwingine mtu mwingine anaweza kuwa ni madogo, lakini yale machache au makubwa au mengi aliyoyafanya, basi atatufanya tusonge mbele sana kujua kwamba Mungu anaweza na
Ndio.